Ugonjwa huu tatizo lake kubwa ni kusimamisha kwa shughuli mbalimbali za kiuchumi, za kijamii, lakini pia hata za kitamaduni. Sisi tunanufaika na maeneo yote hayo. Uko muhimu wa kukaa pamoja na kupeana utaratibu wa namna ya kukabili tatizo hili. Muhimu ni kila mmoja atambue kwamba anao wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwamba kwenye eneo lake kunakuwa salama. Muhimu zaidi ni kuzingatia kwanza kwamba taarifa zote za tatizo hili zitatolewa na waziri wa afya. Kama ni lazima atatoa waziri mkuu, kama ni lazima sana zitatolewa na viongozi wa juu, kwa maana makamu wa rais au rais mwenyewe. Lakini kwa hatua hii ya kwanza na kwa maelekezo ambayo waganga wakuu wamepewa, pale ambako atapata kesi ile, basi wataripoti makao makuu ya wizara. Kwanza kwa kuthibitisha kipimo ambacho wao wamekifanya kinathibitishwa kwenye maabara yetu kuu, na taarifa zitatolewa na waziri, na waziri amejiwekea utaratibu wake wa kutoa taarifa. Tumeamua kuweka maeneo haya ya utoaji wa taarifa kuzuia kutengeneza mkanganyiko, kuzusha hofu kwa watu pale ambako kila mmoja atakuwa anatoa matamko yanayohusiana na jambo hili. Kwa hiyo hilo naamini linaendelea kuzingatiwa na waganga wakuu wa mikoa. Kwa hiyo waheshimiwa wakuu wa mikoa, mjiridhishe kwamba ukusanyaji wa taarifa wote unafanywa na mganga mkuu wa mkoa, hata kama atapata kutoka kwenye wilaya zake. Lakini muhimu, mganga mkuu wa mkoa ataripoti kwenye maabara kuu na kwa mganga mkuu wa serikali ambaye pia atampa taarifa waziri wa afya. Yeye ndo anawajibika kuliambia taifa hali ya mwenendo wa ugonjwa huu kitaifa. Kwa hilo ni muhimu kuzingatia. Sasa sisi wajibu wetu kwa sasa ni kushirikiana na mganga mkuu wa mkoa na wale wote walio kwenye sekta hiyo ya tiba kuimarisha uratibu wake ndani ya mkoa. Na uratibu huu utahusisha pia waganga wakuu wa wilaya, ili kila wilaya, hata kama ni wilaya ina halmashauri zaidi ya mbili na kuna waganga wakuu wa halmashauri hizo, hao ndio watafanya kazi ya kutafuta, kufanya yale yote ambayo yanaweza kukusanya zile sampuli kuzipeleka mkoani kama wanapatikana. Lakini pia tunahitaji kuona ngazi ya wilaya yenyewe inakuwa na maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya kuwahifadhia ambao tunawapata kwenye maeneo hayo, kwa kuhofu kwamba wataendelea kukaa kwenye jamii alafu kawa na mwendeleo wa maambukizi. Kwa hiyo waheshimiwa wakuu wa mikoa, mjiridhishe kwamba kila halmashauri ina eneo tulilolitenga kwa ajili ya kuwahifadhi tunaowakuta na dalili hizo. Vile vile pale mkoani kwenye hospitali ya mkoa, kama mkoa utaamua kuwaweka mahali ambako wanaweza kukaa hapo bila kuingiliana na jamii nyingine kwa hofu ya kusambaza maambukizi. Na siku zote hizo ambazo tumekubaliana na ambazo zimekuwa recommended na Shirika la Afya Duniani, siku 14 watakuwa hapo wakiendelea kupimwa, kuchukuliwa vipimo kila siku ili kujiridhisha mwelekeo wa afya zao. Kwa hiyo usimamiaji huu utakaofanywa kwa pamoja na wakuu wa ngazi zetu kwenye halmashauri au wilaya, kwa maana wakuu wa wilaya na wengine, inatakiwa washirikishwe kikamilifu na wao kupitia wataalamu wetu wa sekta watajiwekea utaratibu mzuri wa namna ya kuratibu jambo hili kwenye ngazi ya wilaya. Na sisi huku ngazi ya taifa kupitia Wizara ya Afya tutapokea taarifa za matokeo hayo kupitia Waziri wa Afya. Kwa hiyo basi mikoa na halmashauri zijipange kwa ajili ya kufanya upimaji wa kila siku kadiri ambavyo wilaya au maeneo hayo yanapokea wageni wapya au wale ambao tunawahisi. Kwa hiyo ni vyema sasa kupitia hospitali ya wilaya na mkoa iendelee kupata kuagiza vifaa vya kupimia kutoka MSD kwa utaratibu wa kawaida Kupitia na bajeti zetu zile zile, kama unaamua kununua vifaa hivi ili viweze kupatikana kwa wingi. Na wataalamu wa upimaji nao wawe wanaweza pia wanazopita maeneo ambayo tunadhani kunaweza kuwa na wageni wapya, wanaweza kuingia kwenye maeneo yetu, ili wote wanaoingia kwenye maeneo yetu waweze kupimwa na vipimio hivyo. Jambo hilo litafanyika kwenye maeneo hayo na yale yote ambayo mnadhani yanapata wageni wengi, ili pia kutambua kuwa wote wanaoingia pale wanaweza kupimwa na kutambulika. Baada ya kuwatambua kama nilivyoeleza, kuna yale maeneo ya kuwatenga, twende tuwapeleke kwenye maeneo hayo na tuendelee sasa kufuatilia hali zao kila siku. Kwenye wilaya hakuhitaji kujenga majengo mapya. Tunaweza kuchagua kituo cha afya kimoja kilichokamilika ambacho pia hakijaanza kutoa huduma. Kwa dharura hii tunaweza tukaanza na kutumia eneo hilo kama kuwatenga wale wote ambao wameonekana wana maambukizi, ili tuwaangalie kwa zile siku 14 kwenye eneo hilo. Tunajua kwamba kuna vituo vya afya vimekamilika, havijakamilika, yani vimekamilika lakini havijaanza kutoa huduma. Na kwa hiyo tunaweza tukatumia majengo hayo kama maeneo ambayo yamejitenga kwa kuwahifadhi wale ambao wamekutwa na maambukizi, alafu tunakuwa tunafuatilia hali zao kila siku mpaka hizo siku 14. Tukiwa tunaendelea na jambo hili, na kwa kuwa awali nilisema ugonjwa huu kwetu ni mpya na wengi wanaopokea kwa taharuki, uko umuhimu sasa wa kuimarisha utoaji elimu kwa umma. Kila wilaya iweke utaratibu wa kuwafikia wananchi kwa ajili ya kutoa elimu, hata kwa kuandaa magari yenye visemeo juu, kwa kutoa tu elimu kwamba kila mmoja ajue tatizo hili linakuwa hivi hivi, na muhimu sana ni kuwaondolea hofu. Pale mtu anapopata tatizo hili anajua anakwenda wapi. Pale ambako mtu anahitaji kupata elimu ya jambo hili, basi tujitahidi kutoa elimu. Twende kwenye vituo vya mabasi, toa elimu ya kawaida na kuwasihi wasiwe na hofu, kwa sababu hofu ikijengeka mambo mengine yote yatasimama. Kwa hiyo tufanye hilo ili tuweze kushiriki kamilifu kwenye utoaji wa elimu, na utoaji wa elimu uende pia hata kwenye taasisi mbalimbali za serikali ambazo zipo zinaendelea kufanya kazi, kwenye masoko, taasisi binafsi ambazo pia zenyewe zina idadi kubwa ya watu na wanaendelea kufanya kazi. Kama tulivyosema, shughuli mbalimbali ziendelee kwenye masoko, viwandani, maofisini, kwenye mabenki, maeneo haya yote yanaendelea. Kwa hiyo angalau elimu inapatikana, na muhimu zaidi maeneo haya yaagizwe wanapokutana asubuhi watumie angalau robo saa mpaka nusu saa kupeana elimu, kama ambavyo inafanywa kwenye hospitali zetu kwenye kitengo cha mama na mtoto. Mama na mtoto wanapokuja hospitalini, kabla hajaanza kumwona daktari, wanapata elimu kwa dakika 5, 10 mpaka 15. Kwa na sisi tujenge tendency hiyo ya kuwapa elimu. Tukipata mmoja miongoni mwao ana uelewa mpana, basi tufanye hilo. Lakini kwenye wilaya asubuhi ile wanapoingia watumishi wanaelekezwa namna ya kujikinga. Wakishaelewa ni vizuri zaidi. Sasa elimu hii naamini itaenda pamoja na kuwasisitiza kutumia vile vifaa ambavyo au huduma ile ambayo inatumika ya kawaida ya kujiweka msafi. Matumizi ya maji, kunawa mikono kwa maji na sabuni ni muhimu sana. Yale maeneo ambayo yanawezekana sio kuwa na msongamano mkubwa sana kama vile ofisini, ni muhimu kuwa na ndoo yenye maji na sabuni pale nje na tishu. Anapofika ofisini ananawa mikono huku akiwa ameshanawa nyumbani, lakini anapofika hapo pia anawe tena, aingie ofisini afanye kazi yake. Na kila mteja anayoingia basi ananawa, anaingia, anaingia ofisini anapata huduma, kama ni kwenye mabenki na maeneo mengine. Ni jambo ambalo tunaweza tukaendelea kuwazoesha watu wajue kwamba kumbe kunawa mikono ni moja kati ya kinga muhimu sana ya kutoambukizwa na jambo hili. Matumizi ya sanitizer, najua sanitizer ina gharama kubwa, lakini kwa kunawa maji si gharama kubwa sana. Mwenye uwezo wa kupata sanitizer ni vizuri, lakini wale ambao hawana uwezo wa kupata fedha kununua sanitizer ni kunawa maji, kutumia sabuni na kujifuta, umekausha mkono, unaenda kuendelea na shughuli zako. Kwa elimu hii Iendelee kutolewa kwenye maeneo mbalimbali. Tujaribu kuratibu vizuri kwenye maeneo haya na kuendelea kuwafanya wananchi wetu wasipate hofu kubwa. Kwa kuondoa hofu, maana yake tunataka tudhibiti taharuki ili shughuli zote za maendeleo ziwe zinaendelea. Wanaokwenda mashambani waende, kama nilivyosema awali, wanakwenda kufanya kazi viwandani waende, wanaofanya kazi maofisini, shughuli za ofisi ziendelee, kwenye masoko huduma ziendelee, kwenye mabenki huduma ziendelee, lakini hizo tahadhari hizo, namna ya kujikinga, kila mmoja kwenye eneo lake aandae mazingira hayo. Kwa hiyo piteni kwenye viwanda vyenu kuona kama mazingira hayo yapo, piteni kwenye eneo za kutolea huduma kama mazingira hayo yapo, endeleeni kuelimisha maeneo yale ya masoko yanayokuwa na watu wengi. Ni ngumu kuweka ndoo, lakini kama inawezekana basi tuweke, lakini watu wapate elimu ya namna ya kujikinga, wavae maski, lakini pia kusongamana songamana kusikokuwa na muhimu sio lazima sana. Hiyo ni muhimu sana pia tukaichukulia maanani. Kwa hiyo wenyewe mnajua mazingira mlimo na yale maeneo ambayo pia yanahitaji kuwekewa msisitizo wa kielimu, fanyeni hivyo. Lakini pia kuna maeneo kama ya makambi kule mkoani Kigoma, makambi ya wakimbizi ambayo yana msongamano mkubwa sana. Ni vyema mkafanya vikao na viongozi wa maeneo yale, watu wadhibiti kutoka kwenye maeneo yale, wakae kwenye makambi yao, waendelee kufanya kazi humo humo ndani, na kwa kuwa sheria yao wala hawatoki nje, lakini tunajua kuna watu wanatoroka, waendelee kudhibiti watu wasitoroke kwenye maeneo yale. Kwa kufanya hilo, tatizo likiingia kwenye makambi inaweza kuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo viongozi nao wa maeneo yale waelimishwe na wawe makini sana maeneo haya ya makambi, ili ugonjwa huo usije ukasambaa. Lakini kuna yale makazi kama vile mkoani Tabora Ulyankulu, mkoani Katavi kule Katumba na Mishamo, wale ambao wanatembea wale sasa handling yao lazima pia waende wakapata elimu, waelewe, na wanaposambaa wajue kwamba wanahitaji kufuata kanuni zote za afya ili wasije kasababisha maeneo hayo kwenye makambi na makazi kuwa ni eneo ambalo linaweza kuharakisha maambukizi. Tunalo tatizo tumeanza kujitokeza. Nimeona Dodoma jana kwenye television, mkuu wa wilaya ya Dodoma akiwa kwenye duka moja, sanitizer ndogo ya shilingi 3,000 imepandishwa bei mpaka shilingi 11,000. Hii ni hujuma. Unataka watu wasipate huduma halafu wapate madhara. Waheshimiwa wakuu wa mikoa, chukueni hatua kali pale ambako mfanyabiashara anatumia fursa hii kupandisha bei kifaa cha huduma, huduma ambayo ingeweza kupatikana, ingeweza kufikiwa na mtu yoyote yule, lakini sasa anaongeza bei kwa sababu ya mahitaji yake, lakini pia anakwaza watu kupata huduma hiyo. Nimefurahi sana kumwona mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini jana akichukua hatua dhidi ya mfanyabiashara yule. Kwa maeneo mengine yote yadhibitiwe kupandisha bei kwa bidhaa hizi ambazo zinatumika katika kujikinga na maambukizi ya ugonjwa wa korona. Kwa hili, waheshimiwa wakuu wa mikoa, ni muhimu sana. Pale kwenye elimu nilisahau kuambia kwamba tutumie loko vyombo vya habari vilivyoko kwenye maeneo yetu. Sasa hivi tumeona, tumefarijika sana kuona television zote kila baada ya dakika 5 wanaweka tangazo, wanaweka sehemu ya elimu ya ugonjwa huu, na redio zote wanajadili, wameweka mijadala, wanaita wataalamu wa afya. Mimi natambua kwenye mikoa yenu, waheshimiwa wakuu wa mikoa, mnazo redio za ndani, mbali ya television za kitaifa, mbali ya redio za kitaifa, lakini mna redio za ndani zinazomilikiwa na halmashauri na wafanyabiashara mmoja mmoja. Tuendelee kutumia fursa hiyo ya uwepo wa redio hizo, television hizo, kupata fursa ya wataalamu wetu kwenda kukaa pale dakika 5 10 wazungumze, lakini kutengeneza kipindi cha elimu kwa umma ili ujumbe huu, elimu hii waipate wananchi wakati wote kupitia redio na mitandao ya simu. Lakini pia tudhibiti matumizi mabaya ya upotoshaji wa elimu hii, kwa hasa wanaotumia mitandao ya simu, ndio wanachukua nafasi kubwa ya kupotosha. Baada ya kueleza kitu sahihi, yeye anakieleza kitu kwa namna ambayo inapotosha, inaudhi watu wengine kwenye jamii.
Hawa tukiwapata hawa hakuna haja ya kuwavumilia, ni kuwachukulia hatua kali tu. Sisi tunataka mwananchi apate elimu ya kawaida. Leo vijana wetu tumeondoa shuleni, wengine hata hawaelewi, wameona tu wanaondoka tu. Lakini kupitia elimu hii anajua kwamba ala, kumbe kuna tatizo la corona. Corona ni nini? Na anajua namna ya kujikinga. Kwa hiyo wakiwa huko majumbani wapate elimu, sasa washirikiane na wazazi katika kujikinga kwenye jambo hili. Kwa hiyo tumeona tukumbushane haya muhimu kwa ajili ya kuona kila mmoja anapata elimu. Tunayo changamoto kwenye usafirishaji, watu bado wanahitaji kusafiri, na usafirishaji huo kwenye maeneo mengi. Kwenye mabasi tujiridhishe kila mmoja anakaa kwenye kiti chake. Tusimamie kutojaza alafu watu wakaanza kukandamizana kwenye mabasi. Lakini angalau kila mmoja akaa kwenye nafasi yake na vile viti vimewekwa kwa utaratibu mzuri. Kwa hiyo usafirishaji, kila mmoja akae kwenye kiti. Twende tukawaelimisha wasafirishaji wa daladala, tukawaelimishe wasafirishaji wa mabasi ya safari fupi. Safari ndefu hawana shida sana, wao wasimamishi, kwa sababu hakuna mtu anakubali kusimama safari ndefu. Muhimu ni hawa wenye safari fupi fupi, tuwasimamie wale ili huduma ya usafirishaji wa ndani ziendelee. Lakini pia tuzingatie, kama huko Dodoma mjini, kwa nini ukubali kusimama kwenye gari ukijua kwamba muda wote gari itakuja na utakwenda Mkuungu? Unatoka eneo moja kwenda eneo jingine, magari yapo tu. Kwa hiyo hakuna sababu ya kusongamana, badala yake watu wazingatie hiyo. Hao watu wa pikipiki, helmet inaonekana inazungumzwa sana. Waganga wakuu wa mikoa watatusaidia namna ya kuhandle jambo hili. Kama utakuwa unaipakapaka sanitizer ili huyu abiria anapokuwa anapumua akawa anaipumulia ile, na mwingine akija kuipumulia isije ikapata madhara, basi unafanya hivyo, unafanyia usafi ile helmet yako, hasa wewe pilot unaifanyia usafi ile ili abiria wako akiwa nyuma asiweze kupata athari kwa helmet ambayo haifanyiwi usafi. Taksi tumeona wengine kwenye nchi mbalimbali wana driver anataka kubeba abiria, anashuka haraka, anapuliza puliza kwenye kile kitasa, anafungua yeye mwenyewe, abiria anaingia anakaa tu, lakini anamnawisha mikono kidogo, anaingia kwa sababu atashika mkanda pale ndani. Driver anarudi. Na sisi tujenge utamaduni wa namna hiyo ambao ni rahisi. Taksi, hasa taksi ambazo zina mikanda na kufungua vitasa. Mfunguaji wa milango ya magari, ikiwa wewe peke yako unamhudumia vizuri abiria wako, umesimama, unatoka unamfungulia, ili kusiwe na kushikashika mikono, wewe mwenyewe unaenda unashika, unafungua, unamweka sanitizer, basi anaingia amekaa, anafunga mkanda yeye akiwa ameshika mkanda wake vizuri. Kwa hiyo ni namna ambayo tunaweza tukazungumza na madereva wa taksi wakasaidia pia na maeneo haya. Haya magari, usafiri mwingine kama bajaji, najua hiyo haina mlango, mtu anaingia na kukaa na kwenda. Muhimu zaidi ni bajaji moja, kama ina viti viwili ni watu wawili tu, badala ya kuwajaza watatu au wanne. Kwa hiyo yote haya ni yetu ambayo tunahitaji kuyasimamia. Maelekezo ya serikali yatakuwa yanaendelea kutolewa mara kwa mara pale ambako tunaona kuna umuhimu wa kuongeza maelekezo, lakini maelekezo ambayo tumesema wale walioishi wenye mikoa iliyoko mipakani tuendelee kudhibiti waingiaji na kwa kuwapima kikamilifu. Wenye viwanja vya ndege, bandari, wenye bandari, lakini na boda za kawaida, tuendelee kusimamia kwenye hizo boda kwa kupima kila anayeingia na tujiridhishe, lakini pia hata kuhoji historia ya anatoka nchi gani. Inasaidia zaidi kujua anakotoka na hali tunayoisikia ikoje. Kwa hiyo jambo hili ni muhimu, na kama ambavyo tumefanikiwa hata hao watano ambao tumewapata kwa siku hizi mbili zilizopita, wote wanatoka nje ya nchi. Kwa hiyo ni muhimu sana tukaendelea kuimarisha upimaji huo kwenye viwanja vya ndege, kwenye mipaka yote ya kuingia na kutoka. Hayo yote ni muhimu kuimarisha. Na maelekezo mengine ambayo yatatoka yatakuwa yanafikia waheshimiwa wakuu wa mikoa, na sisi tutaendelea kuwahabarisha kwa njia mbalimbali. Pale ambako tunahitaji kuwa na mjadala pamoja, tutatumia teknolojia hii kuwafikishia ujumbe mara moja kwa muda wa dakika 5, 10, 15, basi tutakuwa tumekamilisha. Lakini tunaendelea kuwatakia Kila laheri kwenye maeneo haya, usimamizi mzuri wa jambo hili, lakini kuwafanya wananchi watulie, wafanye kazi zao za kiuchumi, na tusijenge hofu kwa wananchi, lakini tuwaambie kwa kutoa elimu na kila mmoja awe tayari, kama ambavyo sasa tunaona Watanzania wanaanza kuelewa tatizo hili likoje na namna ya kujikinga. Hiyo ndio mzuri zaidi kuliko kwamba tungeanza kujenga taharuki na tungeanza kusambaratika hapa. Kila mmoja angekuwa anasema la kwake, kila mmoja angekuwa anasema anakuwa na hofu ya kuzidi kiasi, alafu shughuli zinasimama. Na iagiza TCRA kuendelea kufuatilia mitandao ya wale wote wanaopotosha elimu juu ya jambo hili, wale wote wanaopotosha uwepo wa ugonjwa huu nchini au mahali pengine popote kwa kutumia mitandao. Tunahitaji sasa kushikamana sote, serikali, sekta binafsi, wadau kutoka maeneo mbalimbali, kuzungumza lugha moja tu ya kuendelea kuwataka Watanzania kwanza kujua ugonjwa huu na dalili zake, mbili, namna ya kujikinga, tatu, mtu akipata jambo hili anakwenda wapi. Haya ndio tunahitaji sisi jamii iwafikie, lakini sio haya mambo mengine. Kwa hiyo TCRA waendelee kufuatilia kwenye mitandao kuona ni nani anaendelea kupotosha, kwa sababu ukipotosha unapeleka elimu nyingine tofauti, na ukishapeleka elimu tofauti unafanya umma unaishi kwenye mkanganyiko, na hiyo taharuki zinakuja kwa sababu ya hayo. Mwingine anasema hili, mwingine anasema hili. Kwa hiyo tumeamua sasa kusimamia na TCRA, chukueni hatua. Lakini mwisho niungane pia na kauli yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Shinyanga kuendelea kuwasihi viongozi wa dini, kila mmoja na dhehebu lake, kupitia nyumba za mahubiri ambazo sisi tuliacha, hatukusema chochote, tukijua kwamba wanaweza kuweka utaratibu wao, kuendelea kuliombea taifa hili tuondokane na tatizo hili. Nimeona jana pale Dar es Salaam Waislamu walikuwa msikitini, walitumia muda ule kuomba dua, kuliombea taifa hili dua, kuwaombea wale waliopatwa na tatizo hili wapone haraka. Hayo ndio mambo mema tunayotaka itokeze.